Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mkutano kwa zote moto kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na madada Fahyma, tuko na madada Fayvanny, mrembo wa Rayvanny. Naona anazidi kuonyesha yeye sasa hivi yuko na furaha kuliko siku zote. Sasa hivi anakuambia yeye ni ndimu na ni limao mkata shombo, kwa maana yake ukija na kielele kwake basi anakupotezea kabisa. Mwanamke ambaye anakwambia yeye pesa anayo, lakini sio pesa tu, na ni mzuri, na sio mzuri tu, yupo na mwanaume ambaye ana upendo wa dhati. Licha kuwa watu wanasema kwamba hana upendo huu ambao unamsifia mwanaume wako. Kwa sababu gani? Kama angekuwa anakupenda kweli asingesubutu hata siku moja kukuacha akaamua kwenda kwa Paula. Endelea kujikuta tu unapendwa, lakini ukweli ni kwamba wewe hakuna chochote hapo. Ameweza kupost picha zake, picha kama tatu hivi. Mwanamke ambaye kiukweli mambo ya photoshoot ni number one kabisa kutokea Tanzania, naweza nikasema hivyo. Ni mwanamke ambaye kiukweli anajitahidi sana kwenye mambo ya mavazi, yuko vizuri. Picha zake hizo watu wanasema kwamba wewe sometime unazingua, lakini yeye ndo anapendeza hivyo. Yeye ndo anapendeza mambo ya photoshoot. Mwacheni mtoto wa watu, yeye sio shida zake, ni mambo ya fashion. Kaposti picha hizo kwenye page yake ya Instagram, alafu akasema kwamba yeye ni ndimu plus limao mkata shombo, alafu akacheka kweli kweli. Yeye ni ndimu limao mkata shombo, alafu akacheka. Wasema mke halali wa Rayvanny, akasema kwamba ndio ni mimi, mke halali wa Rayvanny. Wasema mwezi so kwamba Fayvanny, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa maarifa zaidi ya kujua kuishi kwa amani na furaha. Wasema kwamba tulisema havina muda, mtaachana tu. Baada ya birthday mkalambana unfollow na block. Huyu hapa akacheka kweli kweli kwamba tulisema havina muda, mtaachana tu. Baada ya birthday mkalambana na kuunfollowiana na kila moja. Huyu akasema Fahyma akamwambiaje? Unakengeza mwenzangu kaa, nasemaje kuhusu sisi kuachana, mtasubiri sana. Huwa tunapeana tu likizo tu kwa muda, lakini kuachana mimi na Rayvanny sio leo wala kesho. Maanake Fahyma anakwambia yeye si wa kuachana na Rayvanny leo wala kesho, ataendelea kuwepo, wataendelea kuwa wote. Kwa hiyo si wa kuachana leo wala kesho, inatakiwa hicho kitu muweze kukijua. Mtakiwa mjue hicho kitu na mtulie kabisa. Kwamba kwa hiyo nivute kiti nikae kabisa, si ndio? Maanake yenyewe kuachana sio leo wala kesho. Hongera sana Fahyma, ila Mungu awakusaidie msije kutengana kweli, maana mkiachana sisi tutawacheka kweli kweli, tutawacheka mpaka mtajuta. Umesema umejua kunichekesha, eh? Unasema Fahyma wewe naye ulizaliwa na ujinga eh? Fahyma nakupenda sana Fahyma, kapo yenu ni moto. Naombea always mpendane daima. Viswaswadu vichunde nijibu ni furahi basi leo. Basi mimi nakupenda toka nimekufahamu, you are my best superstar kutokea Tanzania, na nimekupenda na nimekufuatilia kweli kweli. Wasema safi sana, jibu zuri umeweza. Sio watu mnashabikia tu kuachana. Mapenzi huwa yaingiliwi jamani, mwacheni, akiachika ni yeye, akiachwa ni yeye. Kipenzi, fuatilia vizuri peji, usisikilize mapeji ya udaku. Wanasema kwamba Paula ameliwa, wanasema kwamba Paula ameliwa na Diamond. Pia ameliwa na Harmonize, lakini vile vile ameliwa na Rayvanny, Jux, Mario, Msenego, mkali wenu. Aise kiukweli, da, ila Fahyma ni Rayvanny tu jamani. Stori yake ni Rayvanny tu, lakini hao wengine sasa ni hatari mno, wamedanga mpaka wamedanga tena. Wanasema kwamba basi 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 kivumbi ni leo. Fahyma akamwambia huyu mna love, akamwambia kwamba jamani inatosha. Wasema huna nyota ya kupendwa na mimi dada Paul, asema huna nyota ya kupendwa na mimi dada, pole. Asema nilikuwa najaribu kupiga picha hiyo sasa hivi nina hongo. Wasema jamani, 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 huyu mwanamke ni mzuri. Twendeni mbele turudi nyuma, huyu mwanamke ni mzuri sana.
Sio mkataba, sio mkata shombo, mwondo wa kichefuchefu cha hapa na pale. Mrs. Chui ni moja tu Tanzania nzima. Wasema my all time favorite star. Wasema kwamba jamani, wape mama mapozi ya Kichina. Wasema kwamba moyo ni mkubwa kuliko mwili, kwa anaelewa maana beautiful superwoman, unastahili upendo kweli kweli na upendwe upendeke kweli kweli mwanamke wewe, tunakupenda pia. Wasema kwamba jamani, mapozi ni moto, mwanamke anapenda photoshoot eh. Sijawahi kuona mwanamke anayependa maphotoshoot kama huyu mwanamke. Wasema fashion look good. Wasema kwamba jamani, chombo ya fundi sasa. Rayvanny, Vanny Boy na kuelewa sana mzee baba. Wasema kwamba usiachane na huyu mwanamke maana ni mwanamke mzuri halafu pia anavutia kweli kweli. Wasema hey, Fayma wangu huyu hapa sasa jamani, nakupenda sana. Wasema ila anaheka heka huyu mwanamke, mambo ni moto. Fayma shikamoo. Wasema kama yani unakishaua we dada, ndio maana yanakukutaga. Punguza ukali wa maneno, shauri yako, unajikutaga ni mwanamke bora kuliko wanawake wengine ambao kutembea na Rayvanny, si ndio? Unasema una changamoto ya bosi, okay. Unasema ila sisi wafupi tunaheka heka sana. Unasema kama anasemaje? Anatokaje sasa kwa mfano kwa hayo mapozi? Kale kakule hata kakibinuka kalikuwa kawezi kubinuka kama wewe. Wewe unakazidi kila kitu. Unasema kazi ipo jamani, haya watu wangu wa Mwanza, mje tufurahie. Okay. Unasema ila Fayma umejua kuninyoshea yule Paula kizee na mdomo wake mrefu kama kunguru. Wanasema kama mwanadada mwenye heshima zake mjini na kupenda kwa jinsi unavyojiheshimu na kuthamini mwili wako. Yaani kifupi mimi najua mwanaume mmoja tu toka nikujue, chukua maua yako mapema. Wasema jamani, tuendelee kuomba Mungu atujalie tuwe na mwisho mwema, tufanye vitu kufurahisha umma, ila tumfurahishe yeye Allah aliyeko juu mbinguni. Tena wakati kabisa dada, maana wana kielele sana, wana kielele mno hawa wanakufuatilia maisha yako dadangu kipenzi. Jamani, hizi ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako hapo chini sipana, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati, ugusa maandishi kwa subscribe tukiwa baki ngurugusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.